Anita Dave and DCI Mark, you are doing a good job. Guys, sijui ni nini nimefanya mkono. Oh, Anita Dave and DCI Mark, you are good, you are doing a good job. DCI Mark, you are professionally. I think you are meant for this work. Umejaribu, acha tuseme, mumejaribu sana kusaidia Vivian sababu DCI Mark umekuja na so many techniques zenye umeweza kuwinda wale watu ambao walikuwa na huyu mtoto, na huyu mtoto anaonekana alikuwa amefichwa mbali sana. So Anita Dave peke yake sidhani angewezana na hii story, sababu the techniques zenye umetumia, mind yako, the set of your mind imeweza kukusaidia mpaka ukaweza kufika ama mkaweza kupata yule mtoto. Tumekuona ukijaribu kujifanya that unataka kununua mtoto, mumefanya hiyo kazi for long, unawaambia that kwenye mlikuwa ni venye mmefukuzwa, lakini hamwezi toa siri. All those ones are the techniques that people should use for you to be able to get what you want. And we are happy for those techniques. And with your techniques and the wiseness that you have, you are going far, DCI Mark. Tunaona kuna mahali ulifika, you came up with mind and saying that utajifanya kukua mwenda wazimu, tunakuona ukibeba kuni. By the way, you are really thinking. In fact, unatumia akili yako vizuri. You are a true definition of a DCI and we are happy for that. Sababu huyo msichana kama hiyo kesi haungeweza kuingililia, sidhani huyo mtoto angepatikana. Sababu huyo mtoto hisi kwenye mmempata, ndio mtoto alikuwa auzwe, ndio mtoto alikuwa apelekwe kwa client. Na huyo mtoto kama angeweza kupitishwa mahali mumekutana na huyu mwanaume, kama angepita hapo, sidhani huyo mtoto mngemuona tena. Mm. Na sasa huyu mwanamke mwenye mko na yeye, the boss, huyu mwanamke hafai kuachiliwa na hadi huyu mwanaume hafai kuachiliwa, sababu huyu mwanaume the first time alisema kuwa ako na watoto wengine wanne, wakati Anita Dave amemwambia that anataka kununua watoto wengi na atahand the amount of money, kama wamekuwa wakinunuliwa 2 million, yeye atakuwa ananunua 3 million. So huyu mwanaume ameweza kufichua siri na kusema that ako na watoto wengine wanne ambao wameficha kwa nyumba fulani na wako karibu kusafirishwa. But wakati DCI Mark umekuja mahali, DCI Mark umejifanya mwenda wazimu ukaingia pale, huyu mwanaume amekaa ni kama anataka kugeuka Anita Dave, whereas hakuwa anajua kama kuna recording. Mm? But for you umekuja as a wise man, ukakuja ukajifanya we hata ndiye mwenye ile shamba, all those ones, na ukaweza kuwapata. And so huyu mwanamke na huyu mwanaume na yule mwingine mwenye muliachilia, huyo, hao watatu hawafai kuachiliwa. Hawa ndio wanafaa sasa wawaonyeshe wale watoto ambao wameficha. Kwanza sasa mnafaa mkimbizane muweze kuokoa wale ambao wamefichwa wanne before waweze kusafirishwa kwenye wanataka kusafirishwa. Hmm? So you are doing a good job. Sorry guys, you are doing a good job. We appreciate you for that. You are a true definition of a wise man. You are a true definition of a good DCI. You are a true definition of a God-fearing man. Because if you have not that trust in you, or if you have not that humanity in you, you cannot be able to help these kids. Ma DCI wengi wamekuja, wamepewa hongo na wakachukua ile pesa na wakaachilia wengine, wakaachilia Senior Dave, wengine wakatoweka wakaenda. But for you, we are happy because you stand that you are going to help. The same case, the way Senior Dave and Anita Dave stood and saying that no matter what, we are going to help. Sababu tunaona watu wengi sana wakijaribu kuambia tuwapee kiwango fulani ya kazi, muachane na kesi yetu, but wamestick.
Na hata wewe wakati ulijitokeza umeweza kustick na wao na ukasema hata wewe hutaki ongo lolote. So we are happy for you. Continue working together with this team. Wasaidie mahali utaweza, na Mungu azidi kuwalinda, kuwabariki, sababu without the protection of God you cannot be able to pass all through what you are passing and be a conqueror at the last moment. For you to be able to win, or for you to be able to get what you want to get before, ni lazima umtangulishe Mungu. Without God hautaweza. You are a true definition of a God-fearing man, 'cause bila kumwogopa Mungu vitu zingine mtu hawezi. And ile kazi yenye mnafanya, people might see it like a kitu rahisi, but we know it hard. Na vitu zingine you need wisdom, you need that knowledge for you to be able to get what you want. So you are going far, shikaneni mkono, at least muweze kusaidia watu. Na ile mioyo yenye mtasaidia ama wale watu wenye mtaokoa, wale watu wakati mko kwa shida tulisema wao ndio watakuwa wanakumbusha Mungu chenye walifanyiwa na walifanyiwa na nani. Na yeye Mungu akikumbuka hivyo, anakuhurumia, anakufanyia ama anakusaidia ama anakuokoa pahali utakuwa unataka usaidizi ama kuokolewa. So we love you so much guys. Tunawapenda sana Anita Dave. Tunawapenda sana DCI Mark. We love you Senior Dave. All of you, we take you as one team and you are doing marvelous. You are doing a good job. You are doing marvelous. Na Mungu azidi kuwalinda. Wakati mnapenya penya kwa hiyo kichaka hivyo, wakati mnaingia kwa hizo manyumba hivyo, Mungu azidi kuwazingira, yani msipatane na mabaya. Sababu hata wale wazazi wenye mnaokoa watoto, mtu maybe alikuwa ameshasema mtoto wangu amepotea, sitawahi muona tena. Then all of a sudden muingie pale msaidie yule mtoto. And kitu ingine nimekuja kuelewa, kukikama mission of one person, ni lazima kuende kukiokolewa wengine. So mtu mmoja anapotea ndiye aweze kuokoa wengi ambao wamepotea. Sababu kama sasa mkitafuta huyu mtoto wa Vivian, kuna mtoto mwingine mlipata amewekwa kwa box na mkaweza kumuokoa. So wakati huo mamake alifikiwa na yule mtoto akafurahia. Ile furaha ikamfikia Mungu, na nyinyi ndivyo mtaweza kuendelea mkipata mazuri. And we are happy, we are happy, happy, happy for you. Personally, for me, I'm happy. We are praying for you every day. May God continue protecting you. We love you guys. We salute you. We respect you and we respect the work that you are doing. Guys, let us meet to the next video. I'm so sorry nimetoka mahali kukimbia and so that why nahema sana. But at the end of it, we have to analyze something. Bye. Let us meet to the next video.